Itself.
Anaitwa Yohana Mbatizaji.
It's called the John the Baptist.
Yohana huyu Mbatizaji anaitwa jina hili, ni sauti ya mtu
This John the Baptist is called this name. Is the voice of a man cries in the wilderness,
aliaye nyikani kuelekeza watu watengeneze njia haraka
directing people to prepare the way for God,
kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Bwana anakuja,
for the Lord who is coming, for him to pass smoothly, so that his life in the world, not to lose his map.
ili apite vizuri, ili maisha yake duniani asipoteze ramani.
Wow.
Anaitwa Yohana.
It's called John.
Sasa mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani,
Say, I am the voice of the man cries in the wilderness.
itengenezeni njia ya Bwana.
Prepare the way of the Lord.
Watu wakafikiri ni njia ya kuchukua makatapila kuanza kutengeneza barabara.
And people thought it's the way to take caterpillars and begin to construct the world.
Alikuwa anazungumzia njia za rohoni.
He was speaking about the ways of the Spirit,
Sema amen.
Amen.
Ili Yesu aweze kupita,
so that Jesus may be able to pass,
ili afanye kila ambacho ametumwa, ili akutane na watu sahihi, asije akakutana na watu watakaoua maono yake njiani.
so that he may be able to do what he was sent, to meet right people, not to meet the people who will kill his vision on the way.
Lazima kuwe na watu wa kutengeneza njia.
There must be people to construct the world, the
Amen.
Sasa nataka uelewe, ulipozaliwa kuna ramani yako, kuna njia zako, kuna njia hutakiwi kupita na kuna njia unatakiwa kupita.
roads. Now I want you to understand, when you're born, there is your map. There are your ways. There are ways you're not supposed to pass, and there are ways you're supposed to pass.
Kuna njia ambazo zimeandaliwa kwa ajili yako kukutana na watu.
There are ways which are prepared for you to meet people.
Amen.
Wengine leo umeumia,
Others today you hurt.
leo umeharibiwa, leo mambo yameharibika kwa sababu aidha wewe au wazazi wako walikupitisha kwenye mikono ambayo hukutakiwa kukutana nayo,
Today you're destroyed. Today things are not well because maybe you or your parents, they passed you through the hands that you weren't supposed to meet, but they left you.
lakini walikuacha, na adui anajua hilo.
And the enemy knows that.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Kwanza duniani lazima ujue
First in the world, you must know
maadui wako wapo.
your enemies are existing.
Narudia tena, lazima ujue unapoishi duniani una maadui, na lazima ujue
I repeat, you must know when you live in the world, you have enemies. And you must know they are right people.
una watu sahihi. Usipojua hilo, utaishi na kila mtu kama vile wewe ni wa kila mtu.
If you don't know that, you will live with everybody like you are of everybody.
Kuna watu hutaki kuwapa hata sekunde 5
There are people you're not supposed to give them even 5 seconds to stay close to you.
kukaa na wewe karibu. Hello?
Hello.
Kuna watu hutaki hata kukutana nao,
There are people you aren't supposed even to meet.
lakini bahati mbaya sana umekutana nao
But bad luck is that you met them.
na walishafanya wanachotaka kufanya kwako,
And they've already did what they were supposed to do.
na kwa sababu walitumwa kuharibu, mimi nimetumwa kukutengeneza, na kila aliyekuja kukuharibu anaharibiwa yeye.
And because they were sent to destroy, I'm sent to mold you. Hallelujah. Whoever came to destroy you will be destroyed.
Yes.
Wow.